Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea tiba ya pumu sugu au athma sugu kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah tutaiandaa vipi au tutaifanya vipi hii tiba yetu? Tunatakiwa tuandae ufuta robo kilo. Tuandae ufuta robo kilo. Baada ya kuandaa mizizi ya mpapai, baada ya kuandaa mizizi ya mpapai ya kutosha, utachukua hiyo mizizi ya mpapai utaisafisha vizuri, kisha utaweka kwenye sufuria yenye uwezo wa kuingia maji zaidi ya lita 3. Baada ya hapo utaweka maji lita 3 katika hiyo sufuria na robo kilo ya ufuta pamoja na mizizi yako. Utachemsha vizuri kwa muda wa lisali moja au nusu saa kulingana na moto wako. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukishahakikisha kwamba dawa yako imechemka vizuri, utaipua. Utaanza kunywa ikiwa ya uvuguvugu. Utakunywa kiasi ya kikombe kimoja. Utakunywa kiasi ya kikombe kimoja asubuhi, mchana na jioni, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaendelea na hilo zoezi kwa muda wa wiki 2 mpaka wiki 3 kulingana na tatizo lako. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na ardhi na aliyeumba huo mti wa mpapai na ufuta pamoja na maji na sisi wenyewe. Insha Allah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.